Karibuni sana Majestic Digital Hub TV. Kando yangu mimi ninaye coach wa Alnasir na ataweza kutujulisha kwa nini mchuano huu wapinzani wao hawajakuja katika huu mchuano Ali Mazrui Mfungo Cup, third place. Karibu sana coach, kwanza utaanza na majina yako kamili, na tumeona umedungilia jezi ya Bandari, utatuambia wewe ni fan wa Bandari ama vipi? Niliona jana Bandari walifanya kitu.
Kwa majina mimi naitwa Hussein Omar. Hawa Majestic hawa kwa Mwanzia leo nilikuwa nasikia kuna game ya ligi New Hope wanacheza na wachezaji wao wingi, nafikiri wanacheza hii New Hope. Sasa nafikiri wameenda kwa game ya ligi, lakini hata wangejipanga wachezaji ni wingi, wakamaliza hii mshindi wa tatu, ikaonekana kama picha nzuri.
Vile vile ungeweza kutuelezea kuwa ni vipi sisi Majestic tujikaze wapi, tukaze kamba wapi ili tuweze kukuza vipaji hapa eneo bunge la Jomvu hapa Mikindani haswa.
Mimi nimeona raha sana Majestic. Hii ligi ilikuwa ni kama sijui ni ya one week, lakini kila upande watu wakicheza mafans wanajaa wingi. Sasa mimi ningeliomba wangefanya kila baada ya miezi mitatu ama minne wanafanya hii tournament, kwa sababu watu wasikae idle. Sasa hii siona mmeweka one week, lakini watu wamekuwa ni wingi wanaangalia hii. Kama hii finali ya leo nafikiri itajaa sana hapa uwanja huu wa Amani.
Ya, labda utuelezee wewe kwa kupitia wewe, nasikia wako maplayer wamepitia mkononi wako, sasa hivi wengine wanachezea Bandari, sengine wengine wanachezea Nairobi kule. Jana nilikuwa Nairobi nikakutana na Majaliwa, nashukuru sana kukutana naye, kumbe ananitambua. Hebu tuelezee ni kipi hasa ulikifanya mpaka wao wenyewe sasa hii talanta zao zinaonekana kwa kiwango cha juu?
Ni wachezaji wengi nimetoa, hata hii ligi ya Badi Twalib juzi nimetoa mmoja anaitwa Ali Matasaka, nilimpeleka Bandari, hata jana alikuwa kwa 18 game ya Gor Mahia alikuwa hapo. Sasa mimi ningeonelea kila zikiwekwa hizi tournament, vipaji viko vingi, lakini ni watu wafuatilizie. Kama area za huko kwetu Mikindani wachezaji ni wingi na wanaweza kucheza. Tunaona watu wanachukuliwa sana kutoka Nairobi, lakini hapa ni hii pia mkiweka hii tournament kama kila baada ya 3 month watu watakuwa wanaona. Hata hapa si waliona, walikuja wakaona karibu wachezaji sita, wakaenda trial, yule Ali ndo akachukuliwa.
Wewe kama coach na mchezaji mkongwe umelichukuliaje hili swala kuwa mtu amefika mshindi kucheza mshindi wa tatu na hajakuja? Umelichukuliaje wewe kama mchezaji mkongwe na ni coach kabisa?
Hii ni picha mbaya. Wao hata kama wangekuwa wako na game ya ligi, wachezaji ni wingi, wangepanga waka balance, wachezaji wengine wakabaki hapo, wengine wakaenda kwa ligi. Hiyo ni picha ambayo wamefanya kwa Mwanzia.
Coach, neno lako la mwisho tukimalizia hii interview.
Mimi ningependelea kwa kuambia hawa Majestic wasichoke, wafanye hii tournament, sio waongoje mpaka baada ya mwaka, wafanye baada ya 4 month, 3 month ndio. Na pia ningependa pia wafanye tournament pia za watoto kama under 12, under 15, watoto ni wingi, sio tu wachezeshe watu wakubwa, na watoto ndo wanaanzia chini wanakuja juu.
Pale Uingereza leo kutakuwa na game babu kubwa kati ya Liverpool na Manchester City. Wewe unaonaje?
Mimi naona Liverpool watachukua ushindi leo.
Watachukua?
Watachukua.
Sio Man City.
Liverpool.
Shukran sana mwelekezi wangu Chigo, na kushukuru sana. Tulikuwa live Majestic Digital Hub TV na tuko live pale Facebook page yetu Majestic Sports Arena. Kando yangu bado niko na kapteni wa Alnasir. Japokuwa leo hana raha, ilikuwa amejipanga kucheza huu mchuano. Atakwenda kutuelezea ni nini na vipi anahisi kuwa mtu amefika mshindi kucheza mshindi wa tatu na zile zawadi ziko pale na anakosa kuja kucheza. Hivi tunakuza talanta hapa Mikindani ama wengine wanaturudisha nyuma? Karibu sana, anza na kwa majina na utuelezee.
Kwa majina naitwa Sami Magero, Captain Alnasir. Hizi ni vitu ambazo hutokea katika game. Hata katika ligi hizi ni vitu hutokea. Timu inafaa icheze game lakini wanakosa kuonekana. So hapo inategemea pia na management ya ile timu ilikuwa imejipanga kivipi. Wanaweza kuwa walitegemea wale wachezaji ambao wanacheza ligi mbalimbali na katika ile siku ya leo wakawa fail ile kuonekana, kuonesha wanaitaka hii zawadi ambazo kiongozi wetu Ali Mazrui na Majestic Sports Hub wanataka kuzitoa katika washindi.
Hivi wewe kama captain umechezea Alnasir, Hivi una nyota ya kutoka kwenda majuu? Kama tuko hapa Mikindani tumejaliwa maplayer kama Naman Balecho. Unamjua Naman Balecho? Anachezea Murang'a Seal. Alianza hapa hapa kiwanja kama hichi. Hivi wewe kama upcoming ama sasa umeanza kuwa senior, kwa sababu nimeona umepiga mabao, wewe ni mmojawapo wa wafungaji bora katika ligi hii ya Mfungo Cup Al Mazrui. Hivi unahisiaje kupata hiyo zawadi ya mfungaji bora?
Ni shukrani, nasema pia ni vitu ambazo zinanisongeza mbele pia kimpira, na kulingana na ile miaka ambayo nimekuwa kwa industry ni muda mrefu. Nimewahi cheza kule Naivas, pale Darajani Gogo, nimekuwa mpaka Nairobi United. Ni kuzingatia tu nidhamu na kumwomba Mwenyezi Mungu. Hizi vitu hazikuji kwa njia rahisi. Na katika ile klabu ambayo niko saa hizi Ashton Rangers, inashiriki daraja la pili. Hapo ndipo nipo na pia ni mwajiri wangu pia. Nashukuru na pia na hatimaye nitasonga mbele zaidi kama wakati miaka yangu bado ipo.
Captain, umesema kuwa Ashton unachezea Ashton na pia ni mwajiri wako. Ungeweza kutuelezea kwa kifupi tu, mwelekezi wangu Chigo, tupatie time hata kama ni dakika 2 tu, hatuelezee kwa kifupi anawezaje kumanage kati ya kazi na huu mpira, kwa sababu mimi najua Ashton ni APZ, si ndio? So unawezaje kumanage kati ya mpira na kazi?
Nashukuru sana kwa hilo swali. Pale Ashton tunaingia kazi saa 1:30 ndio ambapo tunaanza kazi, na ile kazi tunatoka saa 10 kamili. So ile wakati nikitoka kazi saa 10 kamili ndio natumia kama dakika 10 ama 15 kufika pale ground pale Magongo Primary. Hapo ndipo tunafanya mazoezi. Alafu pale weekend kuna vile pia game ambazo zinapangwa, alafu tunaenda kucheza. Ndio si rahisi, si jambo la rahisi kutoka kazini uende ucheze mpira. Ni jambo lingi lakini linahitaji roho. Pia tuna mafamilia mbalimbali ambazo zinatutegemea. Lazima tutie bidii. Hivyo ndivyo ambapo tunajipanga.
Neno la mwisho, unawezaje kutuambia sisi kama Majestic Digital Hub TV tukishirikiana na Ali Mazrui director na Kadawan, vipi, wapi tuongeze, wapi tupunguze katika hiyo tournament yenye season 2 yenye itakao kuja?
Kulingana na ile kazi ambayo Majestic Sports Hub inafanya, ni jambo ambalo ukiona kitu kama ile mtu amejitolea amelileta mahali hakuna mtu yeyote alikuwa anaifanya, amesaidia familia zaidi. Kuna vipaji ambazo zilikuwa zapotelea mtaani, vijana kuingia kwa miadarati, wengine kuingia katika mambo na wizi. Ndipo pia kiongozi Ali Mazrui pia ameingia pale, ni chama na kada kuleta wadhifa kama huu ni mfano mpoa sana, ni mfano nzuri sana katika kukuza vipaji. Tunasema ni asanti Majestic, naomba waongeze hiyo kazi ambayo wanafanya si kazi rahisi, ni kazi ambayo wamejitolea na wanasaidia sana vipaji. Nimeona kama wamepatia vijana pia kazi pale katika ile hall yao ya kuonesha mpira na wengine zaidi ambao itatokea wasaidie vijana hivyo hivyo. Nasema ni asante.
Ya mwisho, swali langu la mwisho, pale Uingereza tuko na game babu kubwa leo kati ya Liverpool na Manchester City ambao number 1 na number 2. Hivi unaonaje wewe? Je, Liverpool wataeleza makali yao ama Man City watanjakua hiyo number 1 yao?
Kulingana na ile mechi, mimi naona Manchester City watashinda ile mechi magoli 3-2.
Pale Majestic kwetu Digital Hub pia tumeweza kuweka trivia. Hivi ushajaribu pia wewe siku moja?
Nishajaribu lakini sikufaulu, lakini pia ikitokea wakati mmoja mimi nawaga nafuatilizia Majestic Sports Hub. Ikitokea najaribu pia.
Sasa leo enda kuwekea hii ya finali ya leo kati ya Kwashe na Legacy, na tuko na Manchester City versus Liverpool. Unaweza kushinda zote mbili na ukapoa hiyo pesa yako mtu mmoja game mbili. Sawa. Shukran sana, shukran sana, nilikuwa mwenzako mimi mpenda raia.